Ndio.
Ambalo sikumwagiza kulinena, au atakayenena katika jina la miungu mingine, nabii yule atakufa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hiyo nimemrudia tena mtumishi au nimerudia watumishi wa Mungu wanaosema maneno ambayo Mungu hajawatuma, kwa sababu unaweza kuanza sema tu umesikia habari kwa mtu fulani ukaanza kusema Mungu amenionyesha kuna hiki na hiki, Mungu amenionyesha kuna hiki na hiki, Roho wa Mungu amesema hivi na hivi, kumbe umesikia. Hiyo sio neno la Mungu. Nabii huyo atakufa, atauawa kwa sababu hajasema neno langu, amesema neno lake alilolitaka yeye. Bwana Yesu sana. Unajua watu wanapenda Mungu amesema, naona hapa kuna shida, kumbe amesikia.
Amen.
Amesikia watu walikuwa wanasema. Bwana Yesu sana.
Amen.
Kwa mfano hata mimi si kila mtu namjua alivyo, namjua. Ni kwa nini siseme Roho wa Bwana amenionyesha wewe umezini wewe? Kumbe umesikia. Hapana, sio neno la Mungu hilo. Amen.
Amen.
Lakini kama neno la Mungu likija tunalitamka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukisema kwa akili zako, kwa maneno yako, kwa ufahamu wako, hakika huyo nabii atauawa, atakufa. Watu wanakufa katika ulimwengu wa kiroho. Tuna watumishi wengi wamekufa katika ulimwengu wa kiroho, maana kila wakati wanasema Mungu amesema, Mungu amesema, Mungu amesema. Kumbe hajasemeshwa na Mungu, anasema kwa matakwa yake mwenyewe, wala sio Mungu. Hajazungumza naye. Lakini kama Mungu amemtuma neno lake ili alitimize, Mungu anaachilia makusudi yake kwa huyo mtu aliyetumwa na Mungu, anayempelekea ujumbe akaupuuzia, huyo mtu atalitaka neno lake kwa yule mtu ambaye hakumsikiliza Mungu. Maana huyo mtu ametumwa na Mungu halafu hajasikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba tusimame.